Kilimanjaro, zaidi ya wakazi 600 katika vijiji vinne vilivyopo kata ya Arusha chini wilayani Moshi ambao ni wafanyakazi wa kiwanda cha sukari cha TPC hawana makazi ya kuishi baada ya nyumba zao kuzingirwa na maji kufuatia mvua kubwa iliyonyesha wilayani humo. Mvua hiyo ambayo inadaiwa kunyesha maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kilimanjaro, hasa maeneo ya milimani, imesababisha hasara kwa wakazi wa maeneo hayo na hata kusababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Zefania Renatus.
Baraka za Mwenyezi Mungu huwa zinakuja kwa mifumo mbalimbali, na wengine huziona baraka hizi ni kama karaha kwao. Wakazi wa vijiji vya Makumbusho, Langasani, Riverside na Camp 9 katika eneo la TPC sasa wamelazimika kuyahama makazi yao kufuatia mafuriko ya maji yaliyokumba maeneo hayo ambayo yalikuwa hayajawahi kutokea kwa muda wa miaka 30 sasa. Hali hii imeelezwa kusababishwa na kuvunjika kwa kingo za mto Ruvu ambao hupokea maji kutoka mito mbalimbali. Na hii ndo hali halisi ilivyo kwa sasa katika eneo hili, kwani shughuli za usafiri na usafirishaji zimekwama katika barabara itoka Moshi kupitia TPC hadi wilayani Simanjiro. Taarifa za awali zilizotolewa na uongozi wa kiwanda cha sukari cha TPC zimeeleza kuwa zaidi ya watu 600 wamehamishwa katika makazi hayo, ingawa tathmini ya uharibifu wa thamani bado haujajulikana.
Tuna familia zaidi ya 600 ambazo zilikosa sehemu ya kuweza kujistiri jana. Kwa hiyo ilibidi tuweze kuwahudumia hata kwa chakula, kwa sababu kama tunavyoona nyumba zao zote zilikuwa zimejaa maji, na kuwatafutia makazi ya muda.
Mkuu wa wilaya Moshi Novatus Makunga amemlazimu kutumia usafiri wa dharura ili kufika katika maeneo yaliyokumbwa na mafuriko, na hapa anatoa wito kwa jamii, hasa mashirika na makampuni, ili kuwasaidia waathirika wa mafuriko hayo.
Kwa hiyo sisi kama serikali tunaendelea kutoa wito kwa wadau mbalimbali, mashirika, makampuni waweze kusaidia. Kama nilivyosema, kwa sisi tutafanya tathmini, kamati yetu ya maafa tutaangalia pale halmashauri tutaweza kusaidiaje.
Kwa hiyo niombe tu kwamba kwa wale wote wenye uwezo wa kusaidia kwenye kata hii, kama alivyosema DC, ni waombe watusaidie tena kwa haraka kulingana na hali jinsi inavyojionyesha.
Baadhi ya wadau wa maendeleo tayari wameanza kujitokeza ili kutoa msaada kwa waathirika wa mafuriko hayo.
Na mimi basi kama mdau wa maendeleo katika wilaya hii ya Moshi Vijijini nitachangia mifuko 10 ya unga, na mifuko hii nitaikabidhi kesho kwenye kamati ya maafa.
Hata hivyo, idadi ya watu watakaoathirika na mafuriko haya huenda ikaongezeka zaidi, hasa katika vijiji vya Kirungu na Mikocheni ambako maji haya yanakuelekea kwa sasa. Zefania Renatus, Star TV.